Kwenye data zetu za mwaka 2018 mpaka 2020 vifo vimeendelea kupungua kutoka 11,524 mpaka 8,190. Ni katika mikakati hii ambayo tumeichukua ya kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya watoto.
Kule Msekwa nimekuona, sijui kama ni Mheshimiwa Mwanaisha au nani. Endelea kuuliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya swali la nyongeza, na nitauliza kama ifuatavyo. Mashine ya kupima kiwango cha usikivu kwa watoto mara wanapozaliwa, yani auditory brainstem response test, ipo Muhimbili peke yake hapa nchini. Hospitali zote za rufaa nchini haina kifaa hiki. Sasa ili kuipunguzia serikali mzigo wa kuhudumia wanafunzi wenye ububu na uziwi na kuendesha kwa gharama kubwa shule hizo, je, serikali haioni haja ya kuhakikisha kwamba mashine hizo zinapatikana na inakuwa ni lazima kwa kila mtoto anayezaliwa kupimwa kiwango chake cha usikivu?
Majibu ya swali hilo kwa Mheshimiwa Daktari kutoka kwa mhandisi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa swali zuri la Mheshimiwa Mwanaisha mbunge kuhusu masuala ya kuwapima watoto kiwango cha usikivu pale wanapozaliwa kwamba ni gharama sana kwa sababu hadi uende Muhimbili. Nakubaliana kabisa na nampongeza kwa kuliona hili. Niweze tu kusema haja ipo, na ndio maana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha miundombinu ya hospitali za kibingwa hasa za kanda ili kusogeza sio tu vifaa pamoja na hawa wataalamu wanaotakiwa kupima. Tuna hospitali yetu ya Mtwara imeshafikia asilimia 95, tuna ya Chato inakamilika, lakini tuna Meta Mbeya inakamilika. Ni pendekezo la msingi na ni hoja msingi sana hapa katika bajeti inayokuja tutaanza kuona kadri tunavyozindua hata hawa wataalamu wanaoshughulika na masuala ya usikivu tuendelee kuwapa training, tuwasogeze kwenye hospitali hizo. Asante Mheshimiwa Spika.
Nashukuru sana, bado tuko afya. Swali la Mheshimiwa Anastasia James Wambura.
Swali linauliza, je, ni kwa kiasi gani suala la kuwapatia wazee wasiojiweza vitambulisho kwa ajili ya kupata matibabu bure limetekelezwa kama ilivyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi? Swali hilo limeulizwa na Mheshimiwa Anastasia James Wambura, viti maalum.